Into the next one on your fantastic online TV, I mean MiniTalkTz. Today ndani ya Hot Power niko na exclusive interview, and as our casually katika Hot Power huwaga tunakuletea story kibao kuhusiana na wasanii wa muziki, wasanii wa filamu, movies tofauti tofauti, stories zao in privately and stuff like that. Sasa unakosaje kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa show yako? Usiache kutufuatilia bana, hapa hapa palipoungwa shoka mpini ukabaki. It's online na Naja Yara with my unique voice. Stay alert.
Hot power. Hot power.
Ta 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 ta. Bwana Medi, Medi.
Bana, tuheshimiane.
Mambo vipi kwanza? Medi.
Nasema tuheshimiane. Mini Talk tafadhali tuheshimiane.
Mambo vipi kwanza? Tumekupigia simu upokei, ushiki simu, tumekutafuta, kuna maswali mawili matatu ambayo yanahitaji ufafanuzi wako.
Brother, tuheshimiane. Naomba mniache nikafanye shopping. Mimi sitaki umbea wa aina yoyote, tafadhalini. Tuheshimiane.
Nakuelewa hapo Medi, nakuelewa. Lakini ungekuwa unapokea simu au ungesikiliza wito, mtu huwa anasikiliza ambacho anaambiwa.
Niache basi, subiri basi.
Medi, subiri. Hebu nisikilize kwanza, hebu subiri. Relax my man, relax my man. Mimi nimekusaka hapa, nimekupigia simu, nimewasikia wanao kama leo ndo utakuwepo hapa, sijui una shopping, sijui umetangaza, sijui kitu fulani, ndio maana nikaamua kuja kusubiri hapa.
Sitaki chochote. Niache brother. Na usinishike basi.
Sikiliza basi. Sawa.
Tuheshimiane brother.
Sawa, sawa. Mambo vipi kwanza? Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Naomba niache basi.
Cool down basi. Kuna mawili matatu tu hapa ambayo unajua kitu gani ambacho kinaendelea mtandaoni sasa hivi, au sio? Steve Lino juzi kakutaja pale, ushanifahamu. Ukiachana na Steve Lino kuna issue ya Nassir, kuna vitu vingi ambavyo vinadiscussika. Kuna issue ya Zenji Boy amekuzungumza kwenye mtandao, mlikuwa mnagombana, vitu ambavyo vinahitaji ufafanuzi wako. Ni muhimu sana kuwepo katika hii interview.
Naomba niingie ndani.
Watu wanataka kukusikia.
Brother, hebu niache basi. Nini sasa?
Sawa. Sawa. Sikiliza, nisikilize basi. Sawa, tupo sehemu sahihi. Tulia basi. Unajua mimi talk nini tunataka. Tupo kwa ajili ya kutengeneza game, sio kuleta beef. Umenifahamu? Kitu ambacho nataka tufanye mahojiano mawili matatu. Tunajua kinachoendelea. Ushanifahamu? Mfano mdogo tu, nyinyi kama wasanii mnashindwa kutupana. Nassir amekuchaneni, mnashindwa kumsaidia mtu kama Nassir ameungiliwa na moto, wasanii anawatoa thamani kwa vitu vidogo tu. Hivi ina make sense. Hichi kitu ambacho pia wewe kinakugusa. Wewe upo kwenye game na unajua nini game.
Kwanza unaniforce niongee. Sikutaa niongee ila unaniforce.
Hot power. Hot power.
Kwanza kuna kitu kimoja. Kila mtu kwenye maisha ana matatizo. Halafu unaweza ukachukulia tatizo lako ni kubwa, la mwenzako ukalichukulia dogo. Sijui tumeelewana vizuri. Naomba unielewe vizuri ninachokimaanisha ni kitu gani. Unaweza ukalichukulia tatizo kwako wewe likawa kubwa, kwa mwenzako likawa dogo. Hivi leo kufiwa na mjomba au na mtoto na kuunguliwa kwa moto, ipi inauma? Mfano, mimi nilifiwa, Nassir alikuja kwenye msiba wangu au msiba ambao mimi unanihusu. Mimi nimeoa, Nassir wa Vanillah alikuja. Kuna vitu tusichukulie yani kwamba eti kwa sababu umefanya wewe, limekutokea wewe, wasanii wenzako hawajakusupport. Hiyo haiko hivyo. Yeye aseme na mashabiki wake. Sijui tumeelewana vizuri. Lakini asiwahusishe wasanii. Wasanii, tukisema wasanii ni mziki na filamu. Wote ni waigizaji, wote ni wasanii na wote ni washikaji. Kwa hiyo kuna vitu vingine isije kuwa kiki zinatakiwa, hapana.
Hot power. Hot power.
Tukiacha na Nassir, Steve Lino, huyu director tu mkubwa, tulimuuliza kwa swali lako akasema kuhusiana na Medi aache kujirambaramba sana, afanye kazi. Aache kujirambaramba sana. Kwake yeye bado. Tukimzungumzia Steve Lino mara mwisho hapa kuna kazi ambayo alifanya na watu kutokea Marekani. Kuna bidada hapa alikuja, alifanya ile moja tour yake kubwa tu na kazi nyingine ambazo anazifanya. Comment yako ikoje? Watu wanataka kuona kazi kwako. Steve Lino anataka kukuona zaidi ya hapo. Point yake ya kusema usijiramberambe sana iko wapi unahisi? Ama unahisi yuko sawa kwa kukuambia kuwa yeye bado hajapata kile ambacho kinaweza kufanya wewe uwepo sehemu ambayo unahitaji, unastahili kuwepo?
Unajua kwa nini nacheka? Shida sio wazungu. Shida ni kazi bora. Unajua kuna watu wanapenda tu kuzungumza, lakini
Experience lakini na kazi, yule anafanya kazi na wazungu. Sasa hivi kwenye kampuni kubwa ambazo anazifanyia kazi.
sio shida. Wewe unafanya kazi kwa wazungu, nani anakujua?
Kwani mzungu si binadamu tu kama mimi? Utofauti rangi tu brother. Kwa Steven Lino namheshimu, ila kuna kauli amezungumza sikuipenda kusema ukweli. Wewe huwezi kuniambia mimi bado sana yani. Bado sana kwa kipi yani?
Kiwango hajakiona pengine.
Hajakiona. Haya, au ambao ameona viwango vyao wamefanya jambo gani kubwa ambao labda watampita Medi wa Trace au watampita Trace ni nani? Yani katika wasanii ambao wanafanya hata wazungu, hebu tutembee leo Tanzania, Unguja na wazungu wake, alafu tutembee mimi na yeye, nani ataonekana? Wasiongee, yani wasiongee vitu ambavyo wao hawavijui. Umeelewa vizuri? Natoa mfano mdogo tu. Diamond sio kama hawezi kuishi Marekani, ana uwezo, lakini zile pashipashi za Tanzania hataweza kuzipata kule. Ndio maana anaenda miezi yake kadhaa, anapiga show, shopping, anarudi Tanzania. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapa ni nyumbani. Kuna watu wengine wasizungumze tu. Ukiwa hauna pointi ya msingi, kaa nyumbani, msaidia tabi mkubwa kupika hata ugali.
Hot power. Hot power.
Ukizungumzia katika wasanii Unguja, hii Afrika, kila mkoa niseme, katika watu wa 500 wanajua watu 300. Kila mkoa Tanzania, hakuna yani mkoa ambao mimi nitaenda watu hawanijui.
Kuelewa, yani Tanzania hii ambayo tupo.
Hii ambayo unaijua wewe. Hakuna. Hata wakisema mfano yani tuweke sasa huo ubishani, tutaweka kwa sababu kuna muda mwingine watu sisi wengine sio waongeaji. Watu ambao wananifahamu mimi, mashabiki zangu wanajua. Lakini kuna muda maneno yanakuwa yanaumiza sana moyo, ndio maana muda mwingine tunapasuka kwenye kuongea.
Hot power. Hot power.
Finally, I think umeelewa each and everything about this exclusive interview kupitia Mini Talk ndani ya Hot Power, sio? La kesho naye ni siku at the same time with the same moment with the same presenter Nana JR with the unique voice. Hapa hapa palipongoshoka mpini ukabaki. Usisahau kuwa exclusive zote, michongo yote ya kiukweli na ya kiuhakika unaipata hapa hapa Minitalk. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, YouTube and Twitter @MiniTalkTz. JR pia unaweza kumpata kupitia Instagram @the_uniquevoice. BYE times 2. Bye bye.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii.